Mwanadamu alipoumbika alipewa vitu vitatu vya msingi. Alipewa roho ambayo inatawaliwa na Mungu, alipewa nafsi ambayo ndani ya nafsi kuna akili, kuna maamuzi, lakini kuna hisia, na cha tatu alipewa mwili. Maisha yako usipokuwa makini, utaendeshwa na mwili, utaangukia kwenye shimo. Ukiendeshwa na hisia bila kutumia maamuzi sahihi na bila kutumia akili, kila wakati utakuwa ni mtu mwenye majanga na kuteseka hapa duniani. Lakini pia moyo wako lazima uelekee kwa Mungu. Ukielekea ndivyo sivyo, maumivu yatakuandama usiku na mchana. Duniani hapa, usipoijua kanuni hiyo, utakuwa ni mhanga wa kutopata mapenzi ya dhati. Kitu cha tatu ni kutokuwa tayari kujitoa kwa mtu au kitu ambacho hakina matarajio yako wewe ulionayo, hakina.